Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, karibu sana katika Uislamu na Jamii. Karibu sana katika fursa nyingine ambayo tunapata kuweza kukutana na wabobezi, wachambuzi na wataalamu wa mambo mbalimbali ya kijamii. Na leo katika Uislamu na Jamii utaendelea kuwa nami ndugu yako mzalendo kindakindaki Hemed Lubumba. Pamoja nami tunaendelea kuwa na mzee wetu Mzee Stambuli. Mzee Stambuli, karibu sana.
Shukran sana Sheikh Ahmed.
Naona uko fiti mzee.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Nipo bwana Mzee Stambuli na tunaendelea katika makala yetu ya tatu katika kuweza kutazama mzozo wa Israeli na Palestina, tunajifunza nini? Tumekuwa na makala mbili nzuri kabisa ambazo zimetangulia katika siku zilizopita, na leo tutaendelea katika makala yetu ya tatu, tuendelee kujifunza kitu kutokana na mzozo huu unaoendelea kati ya Palestina na Israel. Na hiyo yote kwa sababu sote ni binadamu na ulimwengu tunaoishi nao ni ulimwengu mmoja, na sasa hivi wanasema ni ulimwengu wa utandawazi, linalotokea mashariki linakugusa na magharibi, na linalotokea magharibi linakugusa hadi mashariki. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuweza kujifunza kutokana na mzozo huu ambao unaendelea kati ya Palestina na Israel. Na leo mimi ninataka kumpeleka Mzee Stambuli katika swala la kimaadili au tabia na maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Tuna mambo mengi ya kuweza kujifunza. Mzee Stambuli, kwanza wasalimie watazamaji.
Shukran sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tena uhai, afya na fursa ya kukutana tena baada ya muda. Nashukuru wakuu wa idhaa pamoja na ndugu yangu Sheikh Ahmed Lubumba kwa kunihusisha kwenye kipindi hiki. Nawashukuru na nyinyi pia watazamaji, natumai mwastafidi, mwafaidika kwa tunalozungumza, na kwa hisani zenu ningewaomba kwa niaba ya idhaa na mwenzangu kwamba kama kuna mahali unaona tunakosea, tafadhali jieleze, andika, na tuweze kujua maoni yenu pia kuhusu kipindi hiki na kuwako kwangu mimi kwenye kipindi hiki. Nachukua fursa hii pia kuamkua kwa unyenyekevu, heshima na taadhima nyote mnaotuangalia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa Mzee Stambuli, panasemwa kwamba maadili ya utu, heshima, ubinadamu ndio unamfanya binadamu au mtu atofautiane na mnyama, lakini mengine yaliyobaki kama kula, sijui kufanya starehe za kimwili, haya ni mambo hata mnyama anaweza akayafanya, lakini binadamu anakuwa na utu, anakuwa na heshima, anakuwa na adabu, anakuwa na huruma mbele ya binadamu wenzake. Tumekuwa tukishuhudia sasa hivi kinachoendelea katika ardhi ya Palestina, watoto wakifanya vitendo vya kikatili, ndio inafikia hospitali na wagonjwa. Watu kwanza wako ni wagonjwa hospitali, lakini mtu hajali, anapiga mabomu pale pale. Watoto kama tulivyoshuhudia ile hospitali ya wagonjwa wa figo na moyo, watoto wadogo, na mambo mengi ya kinyama yamekuwa yakifanyika. Lakini tunapoangalia ule mzozo na yanayoendelea ya mambo ya kinyama na uvunjifu wa haki za binadamu, tunaporejea kwetu sisi katika maisha yetu ya kawaida, tunaona kwamba kuna matendo au kuna matukio ambayo yanatokea hadi majumbani mwetu, ambayo na wakati mwingine huyu ni binadamu kweli amemfanyia binadamu mwenzake huyu? Haya kweli binadamu sasa hivi anafikia kuweza kuyafanya kama haya? Kwa hiyo kuna mambo mengi ya ambayo yanavunja utu, heshima na hadhi ya binadamu hata katika jamii yetu yanatokea. Yale yanatokea Palestina hayakuja hivi hivi, na haya yanatokea kwetu hayajatokea hivi hivi. Hebu twende katika muktadha huu tuangalie.
Tunarudi pale pale kimsingi, Sheikh Lubumba, taasisi. Nchi zilizoendelea zina taasisi za marejeo, reference points.
Okay.
Zetu ziko wapi? Sio kwa hakuna, lakini si taasisi kwa maana ya kuwa ni taasisi kama zile za nchi zilizoendelea. Taasisi zetu zimebakia katika watu binafsi. Ukitaka kujua mambo ya ukoo muone Sheikh Ahmed Lubumba. Ukitaka kujua mambo ya watu wakubwa waliosifika ni muone Stambuli. Ukitaka kujua nani muone fulani. Lazima tujifunze kupanga mikakati na mipango ya kutaasisisha maisha. Kama tunanyimwa historia na hatuna taasisi za kutukusanyia historia, tutajifunza wapi sisi ni nani? Kuna msemo mzuri sana ambao mzee mmoja, mtu mzima wangu akirafiki, anaitwa Profesa Ahmed Muhiddin, maarufu Profesa Taji, amesomesha watoto wengi wanasiasa wakubwa Kenya.
Makerere, yaani katika wale walikuwa Makerere waliopata fursa ya kusoma kule. Sema ni muhimu sana Stambuli mwanangu, sikiliza kwa makini, kujua tutokako, tulipo na twenda wapi, lakini kwenye mabano vipi, sio twenda wapi, vipi.
Ndio. Vipi?
Nchi zilizoendelea zina mikakati na mipango ya hayo mambo matatu. Watoka wapi wanajijua, na ukitaka kujua watakwambia nenda fulani mahali fulani, biblioteki nini, ingia tu kwenye mtandao pale pale ndio kuna documents zote. Wacha documents zao Sheikh Lubumba, zetu sisi ziko kwao. Wanapovamia nchi zetu hata kama ni kivita, alafu vitu muhimu vya kihistoria wao pia wanachukua, wanavihifadhi, alafu ukitaka kuvipata tena wanajua watakukamua wapi ili ukubali. Basi kama wataka hizi mimi nitakupa, lakini kuna madini fulani nipe mimi right ya kuchimba. Madini yetu pia wao kwa satellite tu waweza kujua hapa kuna nini, hapa kuna nini, lakini hawezi kukuambia. Mimi nitakupa mfano Kenya, kwenye kisiwa cha Pate, sehemu moja ya kule kumegunduliwa mafuta na gas nyingi sana tangu miaka ya 40, 1940s, lakini BP wameasila wasemi mpaka sasa. Vijana wameanza kwenda, mimi nishafika paka hapo, wameona sasa, wanapiga zile za TikTok, wanatia kwa hapa, haya mafuta haya hapa, visima hivi wamesili.
Ndio.
Sehemu ambayo kunajengwa Lapsset Port ya Lamu ni sehemu ambayo kuna mafuta mapipa kwa mabilioni, kwa mabilioni. Hata huko Gaza, sehemu zinazopiganwa offshore baharini, kuna gas na mafuta kwa mabilioni na trilioni ya cubic feet, ndio vinavyopiganiwa hivyo.
Ndio.
Alafu kuna sehemu ya Negev Desert wanataka kupasua kama Suez Canal hivi, sababu hii kidogo Egypt saa nyingine wanatutia vumbi, tutapasulia kwa huko. Kwa hivyo Gaza lazima iondolewe yote, ifutwe. Kwa hivyo maadili yataka taasisi iwe kuna mipangilio, kuna mikakati. Sasa hivi tukiulizwa kuna wataalamu wangapi wa kutufunza maadili yetu yalikuwaje miaka 100 iliyopita, wako wapi? Si asiye sisi. Kwa mfano kama ni jamii ya Waislamu, watu ambao wana taarikhi ya maadili ya Waislamu kwa miaka 100 wako wapi?
Ndio.
Sisi tuko ndio, very good. Unaona sasa mko individually, binafsi moja moja, taasisi yenu iko wapi? Na mali nyingi, mbali mali ya watu binafsi au familia matajiri, mali ya wakfu tu kwenye maeneo yetu, wazee waliopita wameacha nyakfu nyingi zinachezewa tu. Sisi kwetu kwa thamani duni, miaka ya 80, thamani duni, value yake ikiwa inapima tu hivi kijuujuu kiholela, mali ya wakfu pwani ya Kenya, si Kenya mzima, pwani ya Kenya ilikuwa ina thamani ya bilioni 10
Za Kenya.
miaka ya 80. Sheikh Lubumba, nieleweke vizuri. Bwana mmoja Mathias Kia alikuwa waziri mdogo wa fedha, alipewa fursa kwa sababu yeye anajua mambo ya hisabati, achunguze mali ya wakfu. Akatoa ripoti, mimi ninayo, bilioni 10, na amekuta faili nyingine kama zimepotezwa, nyingine imekuwa subdivided, zimegawanywa, ardhi ya Lubumba imekatwa kama mara 20 lakini anasema hii kwa jumla kwa kutupa ni bilioni 10. Sawa? Nataka tuiangalie kwa sababu tuko kwenye maadili.
Ndio.
Kama wakfu wa Kenya ulianza kuandikwa, kukusanywa taarifa mwaka 1899, na nakwambia ni ufuo wa bahari wa pwani ile ya Kenya, si Kenya nzima. 1899 mpaka hivi sasa au mpaka hiyo miaka 80 ilikuwa ni bilioni 10 mali mbali ambayo ilikuwa ishafujwa, ishauzwa. Nani benki unaweza muingilia, una hati za mali ya kiasi cha bilioni 10, umwambie naomba mkopo, unikopeshe pesa, naweka hii kama
Dhamana.
dhamana yangu, nataka kufungua miradi ya kupata pesa. Mfano, Dar es Salaam kuna msongamano wa magari, wakati fulani nakuwa hata movement, watu kwenda majumbani inachukua muda, mahali unaweza fika kwa dakika 15, unafika baada ya saa 1:30 mzima. Sasa wewe kwa sababu ya kuondoa msongamano wa magari, kuna nyumba za wakfu kama 4, unaomba loan kwenye benki, uzivunje hizi uzijenge ghorofa 10 10 hivi, ili iwe ni parking, iondoe huu msongamano huku, walipe 2,000 kila gari kwa siku moja kuweka gari lake. Kwanza ajira, utaajiri watoto wangapi wa kike na wa kiume wa jamii, ambapo hutabagua, Kiislamu hairuhusu. Kwa hivyo hata wasio Waislamu wataandikwa pia pale. Nidhamu ya Kiislamu na bidhaa ya huduma ile wanapata ni ya Kiislamu, heshima ya hali ya juu. Gari yake hawezi kuta kitu chochote kimeguswa, hata akiwacha wazi. Sawa. Kitakachokuwa kinapatikana sasa, angalia yatima, walemavu, wajane, wao wanakuja wanapata kadi ya kama 200,000 kuchukua chakula duka lolote, kadi ya 200,000 ikija huku kwa wakfu, wakfu watalipa lishe ya hawa wajane wanaolisha watu. Na 200,000 au 300,000, duka lolote ingia, chukua samli, unga, nini, mchele, mpaka kiwango hichi 300,000. Hii alafu waambia wale duka watakuwa tuna mapatano kwamba ukiona kadi hii ukimpa huyu, wewe unakuja lipwa kwetu Wakf Commission. Sawa? Tuna ardhi, mashamba, wale wanaojua kulima katika jamii yetu na wasio jamii yetu waje huku walime tu, tuna lishe yetu, tunafungua masupermarket yetu. Bei zetu hazilingani na yoyote kwa sababu ya sheria ya Kiislamu. Kitu ambacho ni cha shilingi 10 nikinunua siwezi kukiuza shilingi 20, hainiruhusu dini. Nikipandisha sana 12 na sumu. Na huduma yetu ni heshima ya hali ya juu. Kama hata nakuletea nyumbani nikigonga mlango siwezi chungulia, sababu ni katika mapatano yetu, ili ni kuajiri, utakuwa na nidhamu hii, maadili haya. Lazima Uislamu ujitokeze kupitia wewe kama mfanyikazi wangu. Mtu kawacha begi hata kama lina dola ngapi, usichukue hata moja, unarudisha. Maadili haya sisi tungekuwa tunajengeka kwenye maadili haya kimsingi. Unaona sasa hivi Uislamu ulikuwa unataka kujitangaza. Na hata hayo mambo ya kuwapa wajane, hata kama si Muislamu, dini inakukataza kumwangalia. Asa aweza geuka, na usimshurutishe kuwa Muislamu. Kwa mambo wewe unavyompeleka huyu, yeye mwenyewe akwambie, mheshimiwa au mzee wangu au mtoto wangu, naweza kusilimu mimi? Usisilimu mama kwa sababu mimi nakupa, au mzee usisilimu kwa sababu mimi nakupa chakula. Hii ni wajibu wetu sisi kama Waislamu.
Watu.
Hatuwezi kukubagua kwa sababu wewe si Muislamu na unaishi na sisi. Ndio tumekupa kama tupao wa Waislamu. Sasa kusilimu kwako sio kwa sababu ya hii. Silimu kwa sababu unaamini Mungu ni mmoja na hakuna ushirika. Sisi tunafanya hii kwa sababu yake Mungu, tunamwogopa yeye. Hii ni mali yake katuwekea sisi dhamana tuangalie. Waliotoa wametoa ili wafanye mambo ya kimungu. Sasa kwetu sisi dini inatukataza kukubagua wewe.
Na mikakati ndio nakwambia taasisi. Tunataka kuajiri wasio Waislamu, lakini tunataka priority, kipaumbele wapewe wale ambao ni yatima. Amekosa baba, mama yupo. Kakosa mama, baba yupo. Tuleteni waajiri hao. 30% ni wao, 70% ni sisi. Tunafungua mahali soko, lakini vyakula, bidhaa, ubora wake ni wa Kiislamu, huduma ni ya Kiislamu, bei ni ya Kiislamu. Hata asiye Muislamu nihakikishie Sheikh Lubumba au wewe unaniangalia kwa hakuna mtu ambaye si Muislamu atakuja nunua hapa.
Sasa Mzee Stambuli, kwa ulimwengu wa sasa ukisema Kiislamu inaonekana kitu cha ovyo ovyo.
Ya, kwa sababu Uislamu hamujautenda kazi, mnauongea. Si nimekuambia katika makala iliyopita, lima takuluna, kwa nini mnasema nyinyi Waislamu na hamuutendi kazi Uislamu?
Mala tafala.
Mbona mnaupa sifa mbaya? Kwani hao ambao si Waislamu wanatuona sisi wajinga wa mwisho? Kwa nini? Kwa sababu yetu sisi Waislamu. Mambo ya Kiislamu sisi hatufanyi. Si ni kukejeliana, kukashifiana, kutukana, kukufurishana. Uislamu ulivyojengeka una mfumo wake. Miaka 13 hakuna zaka, hakuna saumu, hakuna kwenda kuhiji, hakuna swala. Kulikuwa kunajengwa umoja, ni imani.
Miaka ya Maka.
Kiwango cha kwa sasa Mtume akenda kimpa mtu ambaye Rasulullah, mimi pia natafuta wa kumpa. Madina miaka 10 ya mwisho sasa haya swalini. Sasa sisi twaswali, inna salata tanha anil fahshai wal munkar.
Wal munkar.
Mbona waswali na wazini we? Una mke wako nyumbani unazini na mke wa huyu. Vipi sasa huyu anayekuona ambaye si Muislamu aone vipi Uislamu? Ndio kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'alu.
Tatafalun.
Chukizo kubwa kwa Mwenyezi Mungu kusema usioyafanya. Sasa udugu, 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 urongo, warongo, mnatoka tumbo moja na mupendani, chuki baina yenu. Sasa huyu asiye Muislamu anajua kwamba hawa wanamchukia mwenzao, hawa wawili wapendani na hawa wanawaona, si wanacheza na nyinyi, mmezaliwa mtaa mmoja. Wewe ukivaa t-shirt yangu balaa, siku hiyo hutalala wewe. Madha pia kama ni pressure itapanda. Leo Lubumba nitamuonesha mimi kama mimi nani. Kwa hivyo yeye anaishi vipi huyu mama? Lazima amwambie dadako mmoja, hebu niletee tembe zangu, mtaniua nyinyi. Unafahamu? Sasa Uislamu ni mwenendo wa maisha uliokamilika. Naomba fursa moja muhimu sana sana.
Sawa.
Qur'an inasema bismillahir rahmanir rahim, inna dina inda Allah al-Islam.
Islam.
Hebu itafsiri kwa inamaanisha nini? Hii tu ya kawaida watu waliozoea wanaitafsiri vipi hii aya, maneno yake?
Dini ya haki kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Umeona sasa? Sasa mimi nikikwambia hujafasiri kitu utashangaa. Swala langu la pili, neno dini linamaanisha nini na neno Islamu linamaanisha nini? Hukutafsiri wewe. Haya ni maneno mawili ya Kiarabu. Dini ni nini na Uislamu ni nini? Inna dina, inna ni kwa hakika ama bila shaka, mwenendo wa maisha uliokamilika kwa Mwenyezi Mungu ni kujisalimisha kwake na kumtii. Hii ndio maana halisi ya hii aya. Sasa wewe mwenendo wa maisha uliokamilika unafuata kucheka kwake Kiislamu, kutembea, kulala, kula, kuwasiliana na mwenzio, awe ni mkeo, awe ni mwanayo, ni nduguyo, ni mzazi wako, mnawasiliana Kiislamu.
Zio.
Na katika kuwasiliana huku, katika kuishi huu mwenendo wa maisha uliokamilika, una hakika uko salama kwa Mwenyezi Mungu na unamtii wewe yale anayotaka. Au Uislamu ni kabila? Ndio nikakwambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar.
Munkar.
Swala ya ikiswaliwa kisawasawa Inakukinga na mambo machafu na mambo maovu.
Maovu.
Vipi unaswali mara tano na sunna na maovu unayo? Nani muongo sasa? Wewe, Mungu? Yaani muhimu sana, tunazungumzia maadili Sheikh Lumumba.
Mm.
Muhimu sana kufahamu vitu ambavyo unaona kila siku. Mimi na hakika kuanzia leo naangalia tofauti sasa. Ngoja ngoja. Wewe ukitembea unatembea Kiislamu njiani tu hivi.
Mm.
Uislamu unasema nini kuhusu kutembea, kuhusu kuingiliana na watu Waislamu na wasio Waislamu? Umepanga vipi Uislamu? Tunaishi hivyo. Nimekupa mfano rahisi. Lini umesikia hutuba ya Ijumaa au hutuba ndani ya msikiti au darsa ambayo inakumbusha kuhusu yatima, walemavu, wajane na wazee wasiojiweza wa jamii, mita 5 nje ya huo msikiti, mita 5 mraba? Sijasema mtaa mzima, licha sasa Dar es Salaam yote au Tanzania, wacha. Lini wewe umesikia imamu anakumbusha jamani, yuko mwenzetu mmoja pale hali yake si nzuri? Na haya si ni maneno kwenye Uislamu ilikuwa yawe yafanywa kila siku, jamani kuna mchango hapa.
Kila siku.
Na alafu muwe mko wazi, transparent and accountable. Kwenye notice board nje inaonyeshwa taarifa yote, pesa zimeenda hivi. Hata kama utamtaja, tumempa ndugu yetu mmoja kiasi hiki, pengine hutaki kumtaja jina.
Mm.
Kuna kamati, ndio hizo taasisi itakwenda kuuliza, ni kweli Sheikh umepewa ngapi msikitini? Atajieleza, umeridhika? Kuna msaada mwingine unataka? Na kulaumu matajiri haitoshi. Matajiri washajua kwamba mnawaenjoy kwa muda mrefu, hawatoi tena. Ukipewa zaka ya kama bahasha 100 ikiwa ina kama 200,000 kila moja, wewe unavuta 10,000 10,000 kila bahasha. Ukiuliza kule, wajua wakati mwingi sisi tunaona matajiri wajinga, na matajiri wana network.
Mm.
Anaweza tumia mtu mbali sana aende akaulize kule mmepata ngapi ngapi, kila mmoja anaenda anasema 19 19 au 199,000. Kwa hivyo kila mmoja umetoa 10, 10,000, 9,000, 190,000. Kwa hivyo 10,000 umepunguza times 100. Na Sheikh Lumumba, mimi sikukupa bahasha yako, na mbona umetoa 10 10 kwenye hizi zawa sasa?
Mm.
Akijaribu mwingine naye anafanya pengine huyu balaa zaidi kuliko yule aliyomkimbia, kwa sababu yeye anaitakidi huyu akishanipa no, mimi wallahi sitaki hata kujua nini. Sasa wewe unaona mara watu wanaanza kule, Sheikh fulani safari amepunguza bwana, anatoa hivi, anapata habari mwenyewe, mimi sikutoa hivyo bwana. Sawa. Lakini kumaliza hilo la fedha, leo ni miaka 1449 kwa mujibu 45, 1445 kalenda ya Kiislamu, sawa, ya Hijria.
Mm.
Kwa hivyo kwa miaka 1400 Tanzania kuna watu, lakini ofisi ya zaka hakuna. Au mnao mali huwa mnapeleka zaka zenu, kwa sababu ni wajibu, si kitu unaiari nacho.
Mm. Sio hiari.
Pengine mimi mgeni natoka Kenya sijui, mnao ofisi maalum zaka zote zenda hapo.
Hamna.
Kwa hivyo nguzo moja hamtekelezi Tanzania, au mnafanya kwa siri.
Kila mmoja ataweza kivyake.
Si ni taasisi? Kwa nini hakuna taasisi moja?
Mm.
Hamuaminiani. Kwa hivyo tarudi pale pale, inna dina indallah alislam. Kwa nini hakuna ofisi ya kukusanya zaka? Na kama ingekuwako, kama
Ingekuwako.
nakupa mfano wa nyumbani, maneno ambayo mimi nayazungumza kule, matajiri 50 ambao kama hana Mombasa peke yake Ana milioni 500 za Kenya. Hiyo pia nakwambia miaka 90, 80. Hao hawana, wana 500 million kila mmoja. Zakat ni 2.5%. 2.5%, 2.5% ya 500 million ni 12.5 million. Katika kila milioni 500 zako utatoa milioni 12.5. Watu 50 kila mmoja akitoa milioni 12.5 ni milioni 625. Hawa ni Mombasa tu, Malindi, Lamu, Kwale bado, Nairobi, Kisumu, Nakuru. Sasa kama Mombasa inaweza kusanya 625 milioni shilingi za Kenya, nchi nzima inaweza kusanya ngapi kila mwaka? Naeleweka? Lakini jamani, zikiwa za kusanywa, unaona sisi hatuwezi kuishi kama Bohora au Ismaili au Ithnashari, tukawa tuna estate zetu, tuna shule zetu, tuna supermarket zetu, tuna mode of transport yetu ambayo hii ni ya walemavu tu. Hii hakupandi mtu ambaye si mlemavu, na ina namna ya huduma zake ya Waislamu. Hii ya wanawake peke yake, mwanamume ingii. Sasa hata ukitaka kumshawishi dada hivi, si nguo za kuvaa hii, utapanda basi kama uko hivi, kutapanda watu wenye heshima tu, kwa sababu ya huduma zenu. Mpaka wale wakosaji heshima itabidi tu avae nguo nzuri apande basi hii, alafu yale mengine atakwenda fanya akiteremka. Kwa mfuko wa zakat, mbali ule wa wakfu, ukiendelezwa ule wakfu, yale majumba akafanywa ya kileo, ikaongezwa value, thamani yake. Sawa, Sheikh Lubumba. Kwa hivyo hivi vitu vikiwa na taasisi zikijipanga na watu wakiweza kuelimishwa, waonyeshwe ubora wa hivi, suala linakuja, aliowakataza kufanya hivyo ni nani?
Nishakuelewa vizuri.
Sababu mnataka sana kutulekeza kwa asiye sisi nini, hao hatupendi sisi Waislamu ni no. Ushajaribu kufanya, huyu akakataa, kwani ana ruhusa wewe kukataa, wewe kupanga utakavyo wewe? Mabenki yenu, kila kitu chenu. Yaani hivi mmewambia serikali mnataka kuunda ofisi ya kukusanya zaka, wakasema hiyo haturuhusu hapa. Maadili yanajengeka. Jana nilikuwa nauliza swala wakati nilikuwa nazungumza na vijana fulani. Usalama si kutokuweko kwa vita. Amani si kutokuweko kwa vita.
Kwa vita.
Amani haswa ni kutokuweko na sababu zozote za kupelekea watu kupigana vita.
Vita.
Kama kuna amani kweli, mbona wewe Sheikh Lubumba, wewe Sheikh Stambuli, au wewe unayeniangalia, wewe hujisikii kama una amani kama nyumba haina vyuma na mageti ya vyuma? Na wewe ulikozaliwa kwengine ilikuwa ukienda kwa nyanya, bibi au babu, ilikuwa ni pazia tu.
Pazia.
Kama hayuko wewe unaingia, unaweza ingia ukaita ukaita, hayuko ukaenda zako. Mbona sasa haiwezekani mpaka nyumba za vijijini mnapenda kutia milango ya vyuma? Na juzi juzi ilikuwa mnaishi kwa kufunga tu hivi koleo tu papo unatia unakwenda.
Kwa leo unaondoka.
Kwa nini sasa maduka yote yametiwa vyuma, mna ilikuwa ni vioo tu? Kuna amani kweli?
Na kamera juu.
Kuna amani kweli? Sasa maadili ni mambo ya kimsingi ambayo yanahusiana zaidi na kujisalimisha kwa Mungu na kumtii na kuwe na mwenendo fulani wa maisha.
Mungu.
Sasa binadamu ukimweka kama vile wanavyofanya Wapalestina, wanakuwa wanyama. Binadamu kuweka kama tunavyokuwa, si unasikia visa vya watu, mtoto mke anakatwa mapanga mtu alafu anachukua na vichwa. Na kwa nini unaona anatokea Tanzania, anatokea Kenya? Kwa nini? Kumeingia nini? Kuna upepo mbaya nini? Ni maadili yameteremka, na yameteremka si kuheshimiana mimi na wewe, yameteremka kwa sababu uchaji Mungu, ile consciousness, kuwa na hisia kwamba Mungu yupo, imeenda ikipotea, kwa sababu huyu anavyoghadhabika kwa maisha anajiuliza hilo neno, Mungu uko kweli, mbona hivi?
Upo.
Kwa sababu hajatambua kwamba Mungu anamjaribu imani, anamsukasuka, na alimwahidi kile ukijidai unaniamini mimi nitakusukasuka zaidi. Sasa huyu imani yake haamini Mungu yuko, ndio anafika makasada haya ya kufanya hivi.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, bila shaka kama ndo unaungana nasi ni Uislamu na Jamii. Nipo hapa na Mzee Stambuli katika kuendelea kutizama mzozo wa Israel na Palestina, tunajifunza nini? Na katika makala hii tumechagua kwenda katika masuala ya kimaadili, kuweza kukumbushana katika masuala ya kuweza kuwa karibu na Mungu, kumcha Mungu, kuweza kumtii Mwenyezi Mungu ili kuwa na maadili yaliyokuwa bora. Kwa lugha nyingine tunasema kumcha Mungu ndiyo chimbuko la maadili safi ambayo yanajenga utu, ubinadamu kwa wanadamu wote. Mzee Stambuli, wa Mazayuni wamekuwa wakitajwa kwamba ni chimbuko la uharibifu wa maadili ya utu na ubinadamu. Hebu tuzungumze katika mrengo huu.
Nimekwambia wale wanapanga vitu hivi, lakini kitaasisi, na wana vitu wanaita think tank. Inapanga kutoka miaka miwili, yani mipango ya muda mfupi, muda wa kadri na muda mrefu. Kuna kwa mfano Tavistock Institute, ni kufikiri ulimwengu uende vipi. Council on Foreign Relations, marais wetu hawa wengi mpaka upite huko. Kuna Chatham House, wataenda kabla ya election, utaona ulizwa maswala, lakini kwa sababu nyinyi hamuna taarifa kwa nini anakwenda kule, hamjui kwamba ikipita pale ndio yeye huko atapita. Nyinyi mkimpigia kura msipige shauri yenu, nyinyi mwafanywa zile kura muone kama nyinyi ndio mnaochagua, ndio fikra mnaopikwa kwa nyinyi. Safari tuampitisha huyu, wanapitisha wao nani awe rais. Kisha wana Hollywood ni Zayuni yule sinema, wanajua katika miaka 50 hii twende crime, free sexual play, drug abuse. Kisha hizi sinema na vipindi vipelekwe maeneo fulani, sehemu fulani, tuwapike wale kwa muda wa kama miaka 20, tuangalie kila miaka 5 mageuzi yale tunaotaka kuleta yanafaulu au. Magazeti halikadhalika, TV, redio. Utaona kwa mfano FM station nyingi hazielimishi watu, hazitaarifishi watu, zinawapumbaza watu, zinawa entertain. Na hata ukijaribu kuelimisha, kama utakuwa unaharibu maslahi ya watu, kwa sababu wewe hujui kwamba ufadhili wa hii redio unatokana na Uzayuni, lakini daraja 4 5 mpaka zinafika kwa Lubumba au Sheikh Stambuli. Kwa hivyo wewe huwezi ona ni nani mfadhili kule juu. Nakuja aidha kwa mashirika sio ya kiserikali, nakuja kwa sababu ya makampuni fulani na wewe hujui ni ya nani, wanadhamini vipindi, wanaleta matangazo ya biashara ili kuweza kumpa huyu fedha za kuweza kuendeleza hii redio. Kila akiwa anafikia malengo anayotaka Wazayuni, huyu haanguki leo. Wanamuziki, Anaweza jengewa studio ambayo hata kama hana pesa anaweza rekodiwa, aweza elekezwa arekodi nyimbo aina gani. Jana tena nimeuliza, na naomba tafadhali wasikilizaji au watazamaji mfanye utafiti wenu, msikubali ninayosema.
Ndio.
Kina Muhidini Chongo, Nuta Jazz Band, DDC Mlimani Park, Marijani Rajabu, Baraka Mshehe, Salim Abdallah, Wangungae ngoma iko huku, Cuba na Marimba Kisangani, wale walikuwa kiimba. Jamhuri Jazz, sawa?
Mm.
Wasikizeni walikuwa wanaimba nini, Sondo ngoma nini, zote zile pitieni tena, fanyeni kama utafiti.
Mm.
Taarabu, Akhwani Safa, culture Egyptian, Zanzibar, kina Basi Mzee nini wale, Bakari Abedi nini, wasikizi walikuwa wanaimba nini, sawa?
Mm.
Kisha chukua zile nyimbo, sikiza na kutoka miaka ya 90 kunaimbwa nini eneo zile zile Zanzibar, Dar es Salaam nini. Hebu sikizeni tofauti, alafu tumieni mizani na vichujio, chujeni. Hawa walikuwa wanaimba maisha, mapenzi. Rosa, nenda shule, ukimaliza faida utaiona. MV mapenzi. Sikiza hawa sasa wanaimba nini hawa kutoka 90 mpaka leo. Zipi nyimbo unaona unaweza keti na mkweo, mavyaa yako, watoto, wajukuu mkasikiza? Yaani nyimbo zinazoimbwa sasa unaweza kaa na watoto wako na wajukuu zako mkasikiza, we mtu mzima unayeniangalia. Kisha angalia athari ya nyimbo na sinema, muulize yule mtoto mdogo kuna semwa nini kwenye nyimbo. Kuna maneno we huyafahamu kwa sababu si ya kizazi chako. Msikize huyu mtoto wa miaka 10 anavyoyatafsiri.
Mm.
Sinema ziangalieni. Mpaka sasa nimekuambia Amitabh Bachchan anasema Kiswahili Tanzania, kwetu anaanza kusema Kikisii na Kijaluo.
Mm.
Kwa hivyo wametupika, na ukitaka kujua kwamba huwa wanafuatilia, wameanza mbali. Nimekuambia mambo ya nyimbo, kulikuwa na Soul Train, mabell bottom yale na maflare, maafro na mavikosi kuweka juu hivi, Solid Gold. Hiyo ni muziki tu, lakini ilikuwa ni kipande hichi cha juu na miguu chini, namna unacheza. Kipande cha katikati ilikuwa huwezi kukiona. Tofauti na leo. Sasa hivi kipande cha juu si muhimu wala cha chini, ni katikati, na hiyo imevaa chupi, uwe nusu uchi, na pengine umevaa sidiria tu hapa juu.
Mm.
Sasa uanze kucheza kama unajamiana kingono. Ndio nakuuliza, unaweza kaa na mwanayo na mjukuu wako na mavyaa yako na mkweo, kama wao wana maadili, wewe uangalie vipindi mbele yao. Sinema za Kinigeria, za Kitanzania, sasa hivi mnashughulishwa sana na wafadhili wanaowafadhili kuact vitu ambavyo zaidi ni vya kuvunja jamii na nyumba. Sasa hivi ni mtu alikuwa na mapenzi na mtoto fulani, sasa mjombake huyo mtoto yeye amempenda na ashazaa na huyo mtoto, sasa inabidi atembee na mjombake huyo. Na nyinyi mnafanywa mkubali haya mambo, si sadfa, si coincidence, hakutokea kwa bahati mbaya, ni mipango ili muzoee hatua baada ya hatua, muone ni jambo la kawaida. Hata kama ushazaa na babangu, mi nakupenda.
Mm.
Hata kama wewe mzee ulikuja ukamwoa mamangu, mi babangu alipokufa sasa mi mapenzi yangu mi naona leo vile unavyomfanyia mama nifanyie na mimi. Na mnapikwa ili muone ni vitu vya kawaida. Haya ndio mipango ya Zayuni. Sasa na hivi vifaa vyote yeye ndio mwenye navyo, mabenki ni yake, ni bank elites. Ndio nakwambia kama wanadhamini, wanafadhili vita vya kwanza pande zote mbili, wakitaka kufadhili vitu hivi ninavyokuambia ni kama mchezo. Pesa wana print wao. Federal Reserve Bureau ya Marekani ni ya Rothschild, si ya nchi ya Marekani, ni ya mtu binafsi.
London Square ni benki tupu, hata malikia hana amri kwenye hiyo area, kilomita 1 kila upande mraba. Hapo ni wenye benki ndio wenye mamlaka. Uingereza pia haina mamlaka hapo. Sasa ni hawa Rothschild ndio wana control Central Bank ya Ufaransa, ya Taliani, ya Uingereza, ya Marekani, ya Austria, ya Jerumani. Amezaliwa Frankfurt baba yao, Mayer Amschel Rothschild. Sasa mambo kama haya, yani kama uangalie IBN TV unayaona wapi yanazungumzwa? Kwa hivyo maadili yanabomolewa polepole, nyimbo, sinema na taarifa. Wanakata shauri zipi uambiwe, zipi usiambiwe.
Usiambia.
Ukitaka kuona ukweli wa yatokeao Palestine kidogo, inaenda Press TV utaona. Kenda hizi nyingine watakuonesha wanayotaka wewe uone, sio unayopaswa kuona. Sasa na haya mengine yote kupitia hizi FM station, kuna vitu wakiyatangaza mara mbili tatu, atapigiwa simu na mfadhili kwa namna gani, mbona watoka sasa mipaka. Mambo hayo usizungumze, wewe angalia namna gani utaleta ngoma nyingine mpya, au tulipe watu fulani waende wakarekodi wakuletee. Watakuletea nyimbo ambazo ni latest Ulaya, upige hapo. Lakini sikiza lyrics, sikiza maneno wanasema nini. Ukiambiwa tetema tetema, huo unatetemesha nini? Maadili gani huo unafunza jamii? Ndio nikakwambia nimemwona Mama Samia Suluhu anashikilia hapo kwamba wafundishwe watoto maadili waliofundishwa wao na wazazi wao. Yeye Mama Samia mamlaka alionayo alikuwa anaweza tembea nusu uchi, mtamwambia nini? Kwa nini anajifunika hijabu nini? Kwa nini? Kwani akitembea nusu uchi mtamfanya nini? Na ni rais. Lakini unaona na cheo chenyewe kuna freedom of worship, freedom of speech, freedom of. Sasa yale yanamfunga yeye Mama Samia hawezi kuleta ni amri kwa nyote mtavaa hivi wa Tanzania. Mtaleta my dress my choice. Itakuwa sasa ni advertisement kwenye kila nini, tangazo la biashara. Kwa hiyo nao usituletee hiyo. Huyu anataka kutufanya Waislamu bwana. Utamgeuzia. Kwa hivyo kuna mahali anafungwa mikono hawezi pita, lakini kama si hivyo mungevaa kimaadili nyote nchi nzima. Na donors watawasaidia kama no, kama ni hivyo unataka kulazimisha watu, no, watu wana uhuru bwana. Pesa usimpe fedha tena. Lakini kama Watanzania mtarudi nyuma, murudi miaka 80 kwenda chini, 70 nini. Maendeleo ni maendeleo, lakini maendeleo hayahusiani na nusu uchi. Unataka kuuza gari, kwa nini mpaka mtoto wa kike avae chupi tu ndio akae juu ya gari ndio linunuliwe? Sasa mahusiano ya kukaa uchi na ili gari iko wapi? Maadili muhimu sana kwa sababu ya radhi ya Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho Zayuni anajaribu sana na kwamba ni kumuondoa Mwenyezi Mungu, kwa sababu akija Mwenyezi Mungu kwenye fikra na hisia zako, yeye hawezi kukuchezea, hataweza kabisa kukuchezea Zayuni. Kwa hivyo yeye anajua vita vikubwa anapigana ni kukuondolea ile uadilifu wako kwa Mungu, ndio yeye afaulu. Ndio nikakwambia kwamba ni lazima Yahudi, Islamu na Wakristo wajue kwamba hivi vita ni huyu shetani, na hili tutakuja lizungumza. Hakuna kiumbe mwenye elimu ambaye yuko sharp kama shetani, hakuna. Na alipokuwa ashamuasi Mwenyezi Mungu akawa anaondoka, akakumbuka, akarudi, akamwambia Mungu, kama kweli unataka tushindane, nipe nguvu. Mungu naye akamwambia mpeni nguvu. Hakuna kiumbe, hujafikiria, hakuna kiumbe ana elimu kuliko shetani.
Na Zayuni amekubali yeye na shetani kuwa na kama mapatano kwamba mi I'll do your bidding, mi nitafanya matakwa yako, wewe utaniwezesha vipi? Shetani anamwambia ukiwa na mimi wewe mwenyewe utajua mimi hakuna anayeniweza. Ndio hayo sasa ya Karuni, Firauni na Samiri yule, yote yako kwenye sura ya Isra. Mungu anasema pale Karuni alikuwa na nguvu gani mpaka akajiona Mungu, na kwa nini alijiona ni yeye ndo ameweza. Firauni huyu ndio mpaka Mungu kamkata. Samiri huyu alikuwa kama artist hivi, handsome nini, naona, alafu alifika makasada gani? Sasa baina yetu sisi tunasema sisi Yahudi, sisi Waislamu, sisi Wakristo na huyu Zayuni, wewe unaona yupi ambaye anapingana na Mungu? Sasa huyu anajaribu kutuchezea sisi tujishughulishe na kupambana baina yetu ili yeye apenye apite. Adui ni Zayuni, na tumempa mwanya sisi wenyewe. Sasa hivi amefika makasada makubwa sana. Inabidi tu watu wahamasishwe, waelimishwe, wataarifishwe ili waweze kushtuka kwamba huku tunakokwenda siko ni hivi, twendeni hivi.
Siko. Asante sana. Shukrani sana Mzee Stambuli.
Shukrani.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, tumefika tamati ya kipindi chetu cha Uislamu na Jamii katika makala yetu nyingine ya tatu, ambapo hapa nilikuwa na Mzee Stambuli na tukiendelea kutazama mzozo wa Israel na Palestina, nini ambacho tunajifunza nini, na bila shaka utakuwa umefurahia sana mazungumzo haya, lakini kikubwa ni pale pale ni lengo ni kujenga utu binadamu na upendo, huruma na mambo ambayo ni tunu za kibinadamu katika maisha ya kawaida ya kila siku. Naamini mwangu ni mwingi wa matumaini kwamba utaendelea kuwa nasi katika makala nyingine zitakazofuata. Jina langu ni Hemedi Bumba, tukutane siku nyingine na wakati mwingine kama leo. Kwaheri.